Bwana, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Ya, kwema.
Umekuja kutazama mchezo wa Azam FC dhidi ya Yanga. Tuambie ni kipi ambacho umekuja nacho hii leo?
Cha kwanza nakuja na uaminifu. Uaminifu maana Azam wenyewe tunajipanga.
Okay.
Azam tunajipanga maana so hatuoni mpira mgumu lakini kawaida tu. Tunajipanga na zaidi hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, kama tunakuja, yani tunakuja na ushindi, tunakuja kuhakikisha ushindi ambao tunakuja nao.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni kipi ambacho kinawaaminisha Azam FC kwamba leo mtaibuka na ushindi?
Na tuna yani tukianzia mwanzo tu wa tukio kama ilivyoanza mwanzo, hakuna hey, jamani Kiswahili. Il n'y a pas une compétition qui nous a échappé. Donc, de le début jusqu'à la fin, nous avons nos joueurs qui nous défendent jours et nuits. Bien qu'il y aura peut-être l'absence aujourd'hui d'autres joueurs qui ont un peu de succès, qui sont connus et célèbres partout. Leo hawawezi kuwepo, lakini hiyo haiwezi kawa changamoto, maana hapa ni nyumbani na wachezaji wapo. Yani Azam tuna walimu wazuri ambao wanafunza vizuri na ndio wanafanya kama tujitegemee. Sisi wengine ambao tunatoka mbali, tunapoteza usafiri wetu, yani tunakuja hapa kuja kuangalia Azam na tunashabikia Azam. Ina maana tunaisupport Azam, tunajua Azam itatupa ushindi na hakuna aibu yoyote.
Kwa hiyo kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama Pascal Msindo leo haiwapi pressure yote?
Kwa watu ambao hawaelewi Azam na wajua Azam inaendeleaje, inaweza kawapa pressure. Lakini sisi ambao tunaelewa Azam na tuambie watu wote kama hiyo isiwe tatizo. Maana timu sio yeye tu. Timu ipo na timu inaendelea. Inaweza ikatokea kesho, kesho hapa yanakuwa kwengine, lakini timu itakuwa inaendelea tu.
Okay.
Maana hiyo haitupe pressure yoyote, tunaambia watu wakae salama na kukosekana kwake tutacheza kama ipasavyo na ushindi tutaupata.
Mshindi mtaupata.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia sana ukiwa unaitazama Azam unatamani awe anacheza yeye?
Kusema kama acheze yeye no, maana Azam ni familia. Familia ni kama mwanadamu. Siwezi nikasema mkono ni bora kuliko jicho, ila wote ni ubora tu. Wote ni bora, maana siwezi nikasema huyu ama huyu. Azam yote, yani familia yote ya Azam ninavyoiona, wote ni wabora tu. Wanacheza vizuri na nikiwaona nasikia raha.
Unasikia raha ukiwaona wote.
Ndio. Maana hapa hapana mpira. Leo kwanza sioni mpira. Yaani leo ni kama mazoezi nyumbani tu.
Kama mazoezi nyumbani.
Leo ni kama mazoezi nyumbani. Maana hapatoboe mtu, hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ni nyumbani, kama mazoezi ya nyumbani hapo, babaishaji tu.
Na wao walisema kwamba hapa Azam ni nyumbani kwao, lakini baadaye wakaondoka.
Unajua kuna mengine ambayo mtu anaweza akasema inakuwa kama kujifurahisha furahisha hivyo. Na kuko maongezi mengine ambayo mtu anaongea tu kwa kujitoa aibu. Hapa ni nyumbani. Na Azam si wenyewe tunajua. Na hata kama uko kwenye nyumba yako, yani mgeni aje unaweza kumpokea, tunajua masharti fulani. Mimi mwenyewe najua ndio nyumba yangu. Hapa tuko gizani. Yaani kama kuna giza, ukiingia nyumbani, mwizi akakuingilia nyumbani, unajua hapa ni nyumbani kwangu, unajua kwenye mkono wa kushoto kuna kitu fulani, kwenye mkono wa kulia kuna kitu fulani.
Kwa unaijua nyumba yako vizuri.
Hii nyumba tumeijua vizuri. Il y a pas de choses donc qui peuvent nous étonner. Ici, on va gagner. Donc Azam va gagner du début jusqu'à la fin. D'ailleurs, on va marquer 2 buts 0.
Goli mbili tu.
Goli 2-0.
2-0.
Yeah, 2-0.
Yanga bwana wanasema kwamba wao ni wakubwa, hawawezi kufungwa mara mbili mfululizo.
So kubwa. Na kama walikubali kufungiwa mwanzo, yaani mwanzo hawakukubalia kama watafungiwa. Walisema hivyo hivyo lakini walifungiwa. Na kama mwanzo yalifikia, wakastaajabu sasa haya ndio yataendelea. Yaani hakuna mpira hapa, kama walivyofungiwa na ndio wataendelea kufungiwa tu.
Wanasema nyinyi ni watoto wadogo.
Hamna mtoto, hamna mtoto. Yaani mtoto kamfunga mwanzo tena hapa tena anaendelea.
Njoo, njoo. Wanasema nyinyi watoto sana.
Sijui watoto kwenye kipi. Maana kama mtu kashaamua kupigwa mwanzo. Unajua zaidi Kongo tunaongea nini? Kuna kauli moja kwenye Lingala wanasema le kisoki ya beti mokolo mokolo atika bitumba nokite. Yaani mtoto akipika mtu mzima, yule mtu mzima kwa aibu apendake kuacha ugomvi, anapenda ugomvi uendelee. Na ndio hapa yani Azam kama tulivyompiga Azam tulipompiga Yanga mwanzo na hapa tunaendelea kumpiga. Hiyo anaongea ni ongea ongea tu ya aibu.
Yanga hawataki ugomvi uishe.
Hawataki ugomvi uishe, yani kupigwa atapigwa na ataendelea kupigwa. Anapogangamia ugomvi ndo aibu inaendelea.
Kwa hiyo hawaamini kama mliwafunga.
Kwenye kuamini wanaamini, lakini kwa aibu tu ndo wanafanya wabishe.
Kumbe ni kukaza tu kichwa.
Aya, wanakaza kichwa tu kwa aibu. Omoni soni, tunasema kama nini? Omoni soni, so moto zana soni zani ti moto apolimbula bisika bato baza normal. Kama mfano ulikuwa Kariakoo mvua imenyesha, sasa wewe umeroa, unaenda sehemu ambapo unafika hapa Mbagala, mfano mvua haipo. Sasa utajisikiaje? Yaani unataka uongee useme kulikuwa mvua kubwa nini, watu wote wajue kulikotoka wewe kuna mvua, aibu ndio inawafanya hivyo.
Wewe peke yako umeloa. Kumbe. Kwa hiyo bwana, tuambie kitu gani ambacho unatamani kukiona katika mchezo huu wa leo?
Yeah.
Ukiachana na ushindi
Yeah, kuachana na ushindi, kitu ambacho natamania kuona kwa mpira wa leo, cha kwanza usalama
kwa wachezaji, wasiumizane.
kwa wachezaji, ndio wasiumizane. Yani mpira sio ugomvi, Mpira sio vita, sio kama hivi yani tunataka usalama kwa wachezaji. Yaani mchezaji wa huku au wa huku, yani tunacheza baada ya ushindi sote wa Tanzania tunakaa kwenye nchi yetu kwa usalama. Yani wasiumizane. Maana baada ya mpira mashindano yanaendelea. So kuja unakuja kuumiza mwenzio, haya ndo maisha yake, ndo kazi yake, unakuja unamtia chini, sasa familia itaendeleaje? Yanategemea cha kwanza nione kwanza usalama wa wachezaji. Ndio kitu cha kwanza. Na kitu cha pili natamania nione funzo fulani ya mapendo katika timu mbili. Yaani shabiki wa Yanga, shabiki wa Azam, sio kama tuko yani watani, kama tunasema leo tuko watani hivi. Tuko watani, sio kama tunakuwa wapinzani ama kuja tupigane hivyo, so hivyo no. So adui.
Unahubiri amani sasa hapo. Unaomba amani.
Yani kumbe umeelewa, yani amani, nataka amani. Yani nategemea kutoa ushindi, amani iwe itawale.
Amani itawale. Jana ulitazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry.
Ya jana ndio nilitawala.
Ulifurahia?
Nilifurahi sana.
Kwa nini ulifurahia?
Kwa nini nilifurahi? Si unajua hiyo ilikuwa mechi ya taifa.
Yes.
Ya, ilikuwa mechi ya taifa. Na unapojua mechi ya taifa, hata kama mnajua mimi Azam, lakini hiyo mechi takiwa niangalie. Takiwa niangalie maana wale ni wageni wanakuja kwenye nchi yetu. Na ni mechi ambayo ilianza mwanzo kweli, tulianza na kanguvu fulani na kuisha mwisho nguvu ilikuwa imepungua. Kwambie tu kweli, sometimes kama mimi hivi nguvu kwa imepungua. Yaani wote wote tulikuwa tunaangalia mtu anatulia sana. Mtu anatulia parce que on savait même pas qu'on va encore y récupérer. Au moment où on a prolongé donc des tirs au but, yani penalty, ok, ça va.
Penalti hazina mwenyewe.
Des tirs au but, parce que si on voit bien, il y a deux matchs là où Simba avait gagné dans des années passées dans des tirs au but. Yani kuna mchezo ambao Simba kaweza kwenye penalty, lakini sio sasa. Ukiangalia mechi zake za nyuma ambayo iliisha kwenye mapenalty, hakuwa ndio ilikuwa kama haina ushindi. Kwangu mimi binafsi kwanza ilinipa wasiwasi.
Baada ya kuona Simba wamefika mpaka kwenye matuta,
Nimeona kwenye mapenalty huko ilinipa wasiwasi, na comment za watu wengi walikuwa wanasema kama sijui goalkeeper huyo, goalkeeper nini, mimi akanivunja moyo, lakini cha kushangaza jamani.
amedaka penalti mbili. Unaweza ukasema nini kwa golikipa Kamara, lakini pia na wachezaji wengine akina Mpanzu?
Yeah. Kitu ambacho nawaambia kwanza, hongera wachezaji wote, hongera wachezaji wote, hongera.
Wachezaji wote.
Na mchezaji wetu wa mwisho sijui alikuwa nani?
Kapombe alifunga penalti ya mwisho.
Ndio Kapombe. Yaani huyo ndo alichukua mechi. Kama unaangalia mechi, mara sisi tulikuwa tunaomba. Yaani mtu anakaa hivi unalia, huyo ndo alichukua mechi ya mwisho. Kwanza nampenda sana.
Shomari eh?
Nampenda sana. Nampenda sana, nampenda sana. Mara jina lake ilikuwa sijui. Hapa natafuta jezi mpya, naandika jina.
Jina lake anaitwa Shomari Kapombe, jezi namba 12.
Yani kwa wachezaji wote wa Simba hongera. Hongera. Po eloko ba kosala lelo, basali yango na mboka pona lokumu ya mboka, batomboli nde Tanzania.
Wamewakilisha Tanzania.
Yani hiyo bendera ya Tanzania ndio imenyanyuka.
Imenyanyuka, imepepea.
Ndio bendera ya Tanzania ndio imenyanyuka. Omoni dongo eloko ya boye, ata soki tozala ba club mosusu, omoni ke eza club tel club tel, boye kokutana na mboka na bino. Il paraît donc bolakisa na makasi oyo boza nango. Kama Simba yani jana wangemfunga hapa ingekuwa aibu. Lakini kafanya vitu ambavyo kila mtu akalala na furaha. Hata upande wa pili najua wengine walifurahi.
Mashabiki wa Yanga.
Nasema upande wa pili, Mr. Nasema upande wa pili kuna wengine walifurahi lakini hawakuongea chochote, walifurahi.
Sawa bwana, unamwambia nini Mpanzu ambaye ameingia dirisha dogo, lakini pia tunaona kazi yake ni kubwa na amekuwa mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba?
Kitu tamwambia Panzu cha kwanza, Panzu.
Mnamuitaje? Panzu. Maana yake ni
Yani nikiongea kwa Kiswahili cha huko nitakuwa nakosea. Unajua Panzu?
Elie Mpanzu.
Ndio Elie Mpanzu. Yani Panzu hiyo kwenye Kiswahili eh? Sasa tukienda kwenye lugha ya Kifaransa ama ingawa tu sauterelle.
Kilingala, Kilingala.
Unajua sijui dudu mmoja hivi alikuwa anakuwa kwenye majani, sijui unamjua?
Ndio anakuwa kwenye
Ndio sauterelle ndo Panzu.
Panzu. Panzi. Sisi tunaita panzi.
Kama mnaita panzi nyie sasa, kama nyie mnaita panzi sawa. Kitu ambacho nitamwambia, yani mpira kama kaingia kwenye dirisha ndogo hivi, kitu tamuomba cha kwanza awe mtu ambaye anasikia mwalimu wake.
Amsikilize kocha Fadlu Davids na walimu wengine.
Asikiliza sawa, walimu wake sawa. Zaidi kama unaona mtu ambaye anakupa elimu ambayo inakusaidia unaendelea mbele. Mtu anakupa elimu ambayo inakusaidia unaendelea mbele, hiyo ndio maisha yako. Wewe unasikiliza. Na asifanye kama kuwa na mashabiki wengi sana imfanye awe na kiburi, azarau mchezo. Yaani akamate vitu vya kulewa, zaidi vitu vya kulewa na wanawake ndio vitu ambavyo vinashusha mpira sana.
Vitu vya kulewa kwa maana ya pombe pamoja na wanawake.
Ya, pombe, sigara, wanawake ni vitu ambavyo vinaharibu, yani wengi ambao ezalaki ba joueur ebele bazalaki na ba carrière na bango. Mais tango batiaki masanga, batiaki bière, batiaki ba dose, et puis yango nyonso omoni ke carrière ya moto tout esili.
Kuna wachezaji wengi wengi ambao mliwaona jana, mnawaona leo. Mliwaona jana na mnawasikia, hata Kongo tunao. Walikuwa maarufu wanasikika, na kama unaangalia kwa leo imeisha nini sasa? Pombe na wanawake.
Pombe na wanawake.
Pombe na wako wengi ambao siwezi kuwataja, wengi sana walikuwa wanasikika mbali sana, lakini pombe na wanawake ndio waliwavunja. Awe mtu ambaye mwenye kusikia zaidi.
Lakini Kongo kule mnasifika sana kwamba mna vipaji vingi sana na watu wengi wanacheza mpira lakini wengine wanaimba muziki. Hii ni kweli?
Naweza nikasema kwenye vipaji vya mpira ni vingi zaidi kuliko mziki, lakini havina wasimamizi.
Vipaji ni vingi havina wasimamizi.
Ndio, yaani wachezaji ni wengi hawana wasimamizi, na ndio naona mwisho wake kila mtu anafanya mambo mengine. Ila mziki ndio, vipaji vya muziki vipo. Vipo, lakini tunaweza kusema tunaimba sana, lakini kucheza ndio kuko zaidi ya kuimba. Kwa hiyo kweli kucheza ni zaidi ya kuimba, lakini wacheza mpira wako wengi zaidi, lakini wasimamizi ndio hawapo. Yeah.
Sawa bwana, neno la mwisho sasa kwa ligi ya Tanzania lakini pia kwa Azam FC yako.
Neno la mwisho kwa ligi ya Tanzania.
Piga Kilingala kwanza. Ipige hiyo Kilingala. Au Kifransio.
Bon, eloko nga nakoki kosenga donc mpona ligue premièrement félicitations na ba initiateur ya idée wana. Eza idée oye kosangisa mboka, ye kopesa biso donc bolamu. Bato ya côté sud, est na ouest toye tokutani, tosangani wana mpona lokumu ya mboka. Na obina bravo na initiative ya boye esila te. Bo kasi ne tienne pe lobi pe lobi kuna boorganiser ata Coupe d'Afrique des Nations eza na Tanzania, ekozalaka eloko ya makasi. Ba idée ya boye vraiment touti mosika toye kotala ba idée ya boye, eza bien, eza bien mpona ba initiateur.
Piga Kiswahili.
Sawa. Na kwa hii ambao wanafanya tunafurahi sana. Tunafurahi maana wanachanganya mataifa. Leo tunatoka mbali tunakuja kuangalia mpira hapa.
Kuna amani.
Na kuna amani pia, tunafurahi sana. Na wakiendelea hivi tunaweza tukashangaa, sijui kama kuna nini tena haya mashindano mnaita nini?
AFCON na CHAN.
Hey, Kiingereza hapa ndio utakuja kuliua jamani.
Kombe la Mataifa Afrika.
Kombe la mataifa sijui ya Afrika hiyo, Coupe d'Afrique des Nations. Wakija wakiunda hapa Tanzania kweli, na watu watasikia furaha, na watu itafanya tena vitu viendelee hata kwenye uchumi, hata kwenye mambo yote yataendelea. Yeah.
Bwana nikushukuru sana lakini pia wakumbushe watazamaji jina lako.
Yeah. Naitwa James. Yeah, naitwa James Ramazani.
James Ramazani.
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
Merci beaucoup.
Nashukuru. Merci. Merci, je vous en prie.
Oui.